Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Ana Jose. Kaida yangu mimi ni kuhakikisha unapata updates za mbalimbali ambazo zinakuwa zina make headlines na kutrend kila siku. Lakini kitu cha msingi ambacho nataka kufanya wewe ni kuhakikisha tu umesha subscribe katika hii YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe, ili unakutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Mimi kaida yangu ndo hivyo, ni kuhakikisha wewe unapata updates zote mbalimbali ambazo zinakuwa zina make headlines. Leo nataka nikuletee hii listi ya Diamond Platnumz, ngoma zake zenye views wengi zaidi, na nafahamu kwamba unafahamu Diamond Platnumz ndo mbabe wa views Instagram, pia lakini kule mjini YouTube. Leo nataka nizungumzie YouTube kwa sababu ndiko sehemu ambayo watu wengi wanaangalia views na vitu kama hizo ili kujua ukubwa wa msanii. Sasa Diamond Platnumz mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube. Sasa leo nimekuletea listi ya ngoma 10 za Diamond Platnumz zenye views wengi zaidi. Nitatoka kuanzia namba 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 mpaka 1. Views wengi zaidi wa Diamond Platnumz tupata kuwajua hii leo. Bwana, nitaanzia namba 10, ni track ambayo Diamond Platnumz alifanya na kundi zima la WCB kipindi hicho, wakiwepo bado kina Harmonize na Richard Mavoko na vitu kama hizo. Sasa ni track ambayo inafahamika kama Zilipendwa. Ni ngoma ambayo walikuwa wanazungumzia maudhui ya vitu vya zamani, vitu ambavyo mtu alikuwa anavifanya zamani sana. Ni ngoma ambayo ilitoka Agasti 25 mwaka 2017 na mpaka hivi sasa ni ngoma ambayo ina views zaidi ya milioni 28 na watu 78,000 waliweza kuipenda hii video, yani wali like kwenye ile tab ya kulike pale chini. Namba 9 ni ngoma ambayo Diamond Platnumz alifanya na kundi kubwa au kundi ambalo lishawahi kufanya vizuri sana kwa upande wa muziki hapa barani Afrika na linafahamika kama P Square, yani Peter and Paul. Ngoma ilifahamika kama Kidogo. Ngoma ina views milioni 31 mpaka hivi sasa, na ngoma ilitoka Julai mwaka 2016, ilikuwa ni Julai 12, 2016 mpaka hii leo ngoma ina views milioni 31. Ni moja ngoma ambayo ilipendwa sana na mashabiki. Namba 8 ni ngoma ambayo Diamond Platnumz alimshirikisha Rayvanny kutokea WCB ambayo inafahamika kama Salome, na ni track pekee ambayo imepata kupenya kwenye hii list ya ngoma 10 zenye views wengi zaidi ya wa Diamond Platnumz ambayo ilifahamika kama Salome. Tunafahamu mambo ya kioo hakidanganyi na vitu kama hizo, ambayo ilitoka Septemba 18 mwaka 2016 mpaka hii leo ina views zaidi ya milioni 32. Namba 7, track ya Diamond Platnumz ambayo inapata views wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube ni ngoma ambayo Diamond Platnumz ndio ambayo inaweza kusema iliweza kumtambulisha zaidi kimataifa na kumfanya sasa Diamond Platnumz tumuite wa kimataifa. Ni ngoma ambayo alifanya na Davido all the way kutokea Nigeria ambayo ilifahamika kama My Number One Remix. Ni ngoma ambayo ilitoka Januari 6 mwaka 2014 mpaka hii leo ina views zaidi ya milioni 41. Namba 6 ni ngoma ambayo Diamond Platnumz alifanya peke yake. Hii ni ngoma pekee ambayo Diamond Platnumz amefanya peke yake ambayo imefanikiwa kupenya kwenye hii list ya ngoma zake ambazo Diamond Platnumz amepata views wengi kwenye mtandao wa YouTube. Na ngoma hii inafahamika kama Sikomi. Diamond Platnumz alikuwa akizungumza juu ya mahusiano yake ya kimapenzi ambayo ameshawahi kupitia na vitu kama hizo. Ni ngoma ambayo ilitoka Disemba 6 mwaka 2017 na mpaka hivi sasa ina views zaidi ya milioni 42. Namba 5, ngoma ambayo Diamond Platnumz amepata views wengi zaidi kule kwenye mtandao wa YouTube ni ngoma ambayo alifanya na msanii kutoka nchini Marekani anafahamika kama Ne-Yo, na ngoma ilifahamika kama Marry You. Track hii ilitoka mwaka 2017 Februari 3 na mpaka hivi sasa ina views zaidi ya milioni 42. Ni moja ya ngoma ambayo ilipendwa sana hii. Sasa namba 4, ngoma Diamond Platnumz yenye views wengi zaidi ni ngoma ambayo Diamond Platnumz alifanya na Omarion na ilifahamika kama African Beauty. Moja ya track ambazo zilikaribia kufungiwa na vitu kama hivyo kutokana na maudhui, kutokana na mwanamke ambaye alionekana kwenye video hiyo kuonekana akionyesha maungo yake, sehemu kubwa ya maungo yake ya mwili na vitu kama hizo. Lakini ni track ambayo ilifanya vizuri sana YouTube ikipata views zaidi ya milioni 48 mpaka hii leo. Ilitoka Machi 16 mwaka 2018. Namba 3, ngoma Diamond Platnumz yenye views wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube ni ngoma ambayo alimshirikisha Fally Ipupa kutoka Kongo, na ngoma inafahamika kama Inama. Ni moja ya track ambayo ilifanya vizuri sana. Imetoka Januari 9 mwaka 2019 Na mpaka hivi sasa ina views zaidi ya milioni 59. Ngoma za Diamond Platnumz, naendelea kukutajia ngoma zenye views wengi zaidi wa Diamond Platnumz, ambapo namba 2 ni ngoma ambayo ilitoka kitambo kidogo. Hii ni ngoma ambayo Diamond Platnumz alifanya na Mr Flavour Nana, na ilimfanya aweze kushinda tuzo nyingi sana. Hii ngoma alipata tuzo za kutosha huo mwaka na hii track, ambapo ilitoka March, I mean ilikuwa ni Mei ile 29 mwaka 2015, na mpaka hivi sasa ina views zaidi ya milioni 62, ikiendelea kuwatafuta views wengine zaidi. Ndiyo ngoma hiyo alifanya na Mr Flavour kipindi hiki 2015, miaka 5 iliyopita, mpaka hii leo ina views milioni 62. Ni video ambayo inaishi mpaka hii leo. Twende kwenye namba 1. Guess what, ni ngoma gani ya Diamond Platnumz yenye views wengi sasa hivi? Ni track ambayo alifanya kama remix na msanii kutokea nchini Kongo anayefahamika kama Innoss'B, na track hiyo inafahamika kama Yope Remix. Ngoma hiyo ina views zaidi ya milioni 90 mpaka hivi sasa. Huyo ndo Diamond Platnumz, mtaalamu wa views, mbabe wa views YouTube kwa upande wa Bongo Tanzania, nafikiri ni Afrika Mashariki kwa ujumla hivi sasa, kutokana na views ambazo anapiga kwenye mtandao wa YouTube ambazo zinamfanya atengeneze pesa nyingi sana na vitu kama hizo, kwa sababu tunaamini Diamond Platnumz anapata views wengi kutokea pande mbalimbali za dunia. Basi hiyo ndo listi ya ngoma 10 za Diamond Platnumz ambazo zimepata views wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Mimi naitwa AJ and Jose. Kawaida yangu ni kuhakikisha unapata updates zote ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Endelea kukaa karibu na sisi kwa kusubscribe katika hii YouTube channel yetu. Gusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kuturn on notification. Utakuwa kwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Asante.